Wataalam hao kutoka shirika la EY wakiongozwa na Francis Kamau na Julius Ngonga wamelalamika kuwa kwa muda sasa serikali imekuwa ikiwatoza ushuru zaidi Wakenya wa mapato ya chini na hata wafanyabiashara, hali ambayo imekuwa ikiathiri biashara za Wakenya na kipato chao cha kila siku. Na sasa wanapendekeza ushuru wa kiwango cha juu utozwe haswa mabwenyenye ili kuwapunguzia Wakenya wa kawaida mzigo.
When we have Atieno, who is a low-level staff paying 32,000 and they are paying taxes, and this Kamau, who is operating millions every month, is not paying taxes, is what KRA has to look for ways and means of capturing those.
Katika kaunti ya Bomet, wakaazi wa kijiji cha Ndaraweta kwa muda wa wiki mbili sasa wamelazimika kutumia daraja lililoporomoka lililopo juu ya mto Ndaraweta Mugango, hali ambayo inahatarisha maisha yao. Hadi sasa hatua madhubuti hazijachukuliwa ili kuhakikisha usalama wao, huku wakimtaka gavana Hilary Barchok kukarabati daraja mara moja.
Tuko na shida sana, unaweza unajua mtu ako na mzigo kichwani na mtoto mkongo, unaweza anguka, hiyo itakuwa shida kubwa sana.
Na polisi huko Limuru katika kaunti ya Kiambu wameanzisha uchunguzi wa visa viwili vya mauaji vilivyofanyika sehemu tofauti za kaunti hiyo. Kisa cha kwanza ni cha msichana aliyepatikana katika nyumba ya mwalimu wa sekondari anayefundisha katika shule ya wasichana ya Ngarariga, huku kisa cha pili kikiwa cha mwendesha bodaboda anayedaiwa kuuawa na kisha mwili wake kutupwa katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru ikiwa na majeraha shingoni.
Tunapolwa, tunapigwa. Sasa inabidi tuende nyumbani saa 10.
Kwingineko, wakazi mjini Kitengela wameibua wasiwasi wao kufuatia kuendelezwa kwa hulka ya kutupa taka ovyo na ongezeko la mirundiko ya taka. Kulingana nao, mji huo huenda ukakumbwa na mlipuko wa kipindupindu endapo hatua mwafaka kama kuondoa taka hazitachukuliwa. Busara Naman, K24 saa 1.